Crazy Rocket now available on PMBet.
Mungu kwa kufika Mwanza salama. Kikubwa ni kufata maelekezo aliyotupa mwalimu kwa ajili ya mechi ya kesho. So tukienda na maelekezo ya mwalimu basi tutapata ushindi. Yeah.
Okay, asante. Maswali?
Waziri Junior Shentembo, mfalme wa CCM Kirumba. Narudi tena uwanja wa CCM Kirumba, umecheza sana pale na ni sehemu ambayo umefunga magoli mengi zaidi. Hii inakupa nguvu kiasi gani binafsi kama mchezaji ikiwa una deni pia? Msimu uliopita ulifanya vizuri sana timu iliyotoka.
Ni jambo la kushukuru mimi kurudi Mwanza na kucheza mechi katika uwanja wa Kirumba kwa mara nyingine. So kwangu mimi promise ni kuendeleza kile ambacho nilikiacha. So hakuna zaidi ya kingine. Yeah.
Swali lingine?
Kwa kuongezea hapo, msimu uliopita wewe ndio ulikuwa mshambuliaji wa kizao, ulifunga magoli mengi zaidi, lakini haukufanikiwa kuwa top scorer. Msimu huu unatuahidi kushirikiana kwa kiwango gani na wachezaji wenzako pamoja na mwalimu Meke ambaye ni mwalimu mzuri kuhakikisha kwamba walau unatoa kimasomaso Tanzania?
Kikubwa mchezaji anafanya vizuri kutokana na mwalimu. Kwa hiyo nimepata mwalimu mwingine mzuri kwenye maisha yangu ya mpira. So muhimu ni kusikiliza yale ambayo nataka na kushirikiana na wachezaji wenzangu. Hope kila kitu kinaweza kikawa sawa msimu huu.
Mnacheza ikiwa nyumbani, nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi?
Ni kuwaheshimu opponent, lakini pia na sisi ni uwanja wetu wa nyumbani kwa sababu football haina home and away. Tunacheza 11 sisi na wao 11. So waliojiandaa vizuri ndo anaweza kapata matokeo ya kesho. So kwetu sisi haina shaka ya kwamba wanacheza nyumbani. Unyumbani wao ni fancy tu, lakini ndani ya pichi 11 11.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanyia kazi mapungufu ambayo yajitokeza mechi iliyopita na mwalimu kashatuelekeza nini inabidi tufanye. Kwa hiyo tunaenda kufanyia kazi mapungufu tuliyojitokeza mechi iliyopita. Alafu kitu kingine ningependa kusema kwamba tunawaheshimu Dodoma Jiji, ni timu nzuri, imesajili vizuri, lakini kesho tunaenda kutafuta pointi tatu za kwanza kwenye msimu huu wa ligi. Sisi kwanza kila mechi ni fainali kwetu kuanzia sasa. Kwa hiyo kuhusu kupoteza mechi iliyopita kwao sisi hiyo haipo sisi kwenye plan zetu. Sisi plan zetu ni kwenda kupata pointi tatu. Amna, hiyo haiwezi kutuchukua kwa sababu mwisho wa siku mpira mnakuwa 11 kwa 11. Chochote kinaweza kutokea. Sisi kama Pamba Jiji tumejiandaa kwenda kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho. Na tunaomba watu wa Mwanza wajitokeze kwa wingi kuja kushiriki hizo pointi tatu za kesho.
Swali la mwisho.